Naibu Meya wa Manispaa ya Kinondoni na diwani wa kata ya Kunduchi Michael Urio amesema taka ni fedha, hivyo ametoa wito kwa wananchi wa kata hiyo kuhifadhi vyema taka zao, kwani kiwanda cha kuzalisha saruji cha Twiga, Twiga Cement, kinazihitaji kwa ajili ya kutumika kuzalisha gesi ya kuendesha mitambo yao. Urio ameyasema haya wakati wa uzinduzi wa gari la kubeba taka la kampuni ya Ngalawa ambalo litakuwa likibeba taka katika mitaa na kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Taka ni fedha, taka ni rasilimali muhimu. Ili tuweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi haya, tukiweza kubadilisha taka kuwa uchumi, tukiweza kubadilisha taka kuwa nishati, tukiweza kubadilisha taka kuwa fedha, tutaona wilaya yetu inakuwa safi. Kuanzia tukiweza kutenganisha taka za plastiki ziweze kutunzwa peke yake, taka nyingine ambazo ni hatarishi, zile taka hatarishi na sumu tuweze kuzitenganisha ziwe peke yake, chupa tuweze kuzitenganisha ziwe peke yake, taka za kuoza zile za kuoza tuweze kuzitenganisha ziwe peke yake. Tumeona kiwanda hiki cha Wazo Twiga Cement wanasema yani wanahitaji taka kiasi ambacho wamefikia kununua mazalia ya mazao, wanachukua mikoani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuchagiza tu kile kiwanda kiweze kufanya kazi kwa gharama au kiweze kuzalisha kwa gharama zilizoko chini. Kwa hiyo sisi hii ni fursa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, ni waombe wana Kunduchi, ni waombe wakandarasi wote tuliowapatia kazi katika manispaa yetu ya Kinondoni, basi waendelee kuelimisha wananchi na tuendelee kutoa elimu hiyo, kwa sababu wakandarasi hawa wana nafasi kubwa, kwa sababu wao ndio wanachukua bidhaa hizi au taka hizi moja kwa moja kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo ni wana nafasi kubwa kwamba kumwelekeza mwananchi uweke vyombo vitatu: chombo cha taka ngumu, chombo cha taka hatarishi, chupa, makemiko na vitu kama hivyo, na chombo cha taka zile za kuoza ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea, inaweza kutumika kwa ajili ya uzalishaji wa gesi, inaweza kutumika kwa ajili ya bidhaa nyingine ambazo zinaweza zikatokana na taka hizo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana ndugu Lema, nikushukuru na wafanyakazi wa Ngalawa Group nawapongeza sana, hongereni, tuendelee kuchapa kazi, tuipeleke Kunduchi na Kinondoni pale ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan anataka tuipeleke. Kama tunavyofahamu, miongoni mwa majukumu makubwa ya halmashauri yetu ya manispaa Kinondoni ni kuhakikisha halmashauri yetu inaendelea kuwa safi na salama kwa afya za watu wa Kinondoni. Na tumekuwa tukiwasisitiza wakandarasi mbalimbali ambao tunawapa kazi za uzoaji taka waweze kuwa na vifaa vya kisasa, lakini hata magari ya kuzolea taka ambayo yana viwango ambavyo vinafanana na Kinondoni. Na Ngalawa ni miongoni mwa kampuni chache ambazo za wazawa ambazo zimeanza chini lakini zimekuwa zikitekeleza yale maelekezo tuliyokuwa tukiyatoa. Ngalawa ni miongoni mwa makampuni ambayo tumewapatia kandarasi katika manispaa yetu ya Kinondoni, lakini hasa kata yetu hii ya Kunduchi. Wamekuwa wakitoa huduma na kuna kipindi tuliwasimamisha wasitoe huduma kwenye kata yetu ya Kunduchi kwa sababu pia walikuwa hawana vifaa vya kutosheleza. Sasa hivi ninafurahi na nampongeza sana mkurugenzi wa Ngalawa ndugu yetu John Lema kwa kuitikia maelekezo ya halmashauri, lakini kwa kujitoa kuhakikisha anaendelea kuwa na vifaa madhubuti.
Tumejikongoja sana, lakini sasa tunaanza kufanya kazi na kuweza kuendeleza kuleta vyombo vipya kwa ajili ya kazi yetu. Mwelekeo ni sisi tumeshaanza, tuna magari matatu sasa hivi haya makubwa, kwa hiyo tuna mpaka mwezi wa 9 tena mwaka huu tutapata magari mengine matatu, itakuwa matano, ambayo najua itakuwa imekizi kwenye kampuni yetu kufanya kazi kwa kasi. Wadau wa taka na wataka niwaambie tu wasikate tamaa, wasikize viongozi wa manispaa wanavyosema, wasichoke kusemwa, kwa sababu hata mimi kwenye kampuni ya Ngalawa tumesemwa sana. Sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya namshukuru sana kwa sababu alikuwa anatupa kadi kwamba kuna na kadi yako na kadi yako, kwa usikia habari ya kadi unaanza kukimbia kimbia. Kwa hiyo kwa kweli ametubeba sana. Kutenga taka mimi nimeshaanza, na ningeomba wakandarasi wenzangu wasikilize hayo mawaidha, ni mazuri, kwa sababu sasa hivi mimi kwenye kampuni ya Ngalawa tunatenga taka.
Kwa majina naitwa Jafari Hamidu Kane, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kondo, lakini pia ni mwakilishi wa wenye viti wa mitaa sita ya kata ya Kunduchi. Leo tumekuja kwenye uzinduzi wa kampuni ya ukusanyaji taka ya ndugu yetu mwekezaji wetu, ndugu yetu baba yangu John Onalema ambaye anatokana na mtaa ule wa Kondo. Leo ametuletea chombo kikubwa kizuri kinachofaa katika nyakati zote kwenye ukusanyaji wa taka.